Ukiutizama muonekano wa msanii kutokea nchini Marekani Jason Derulo, anabebwa zaidi na muonekano upande wa kichwa, na hii ni the way ambavyo huwa na shave, yani ukiangalia kuanzia the way ambavyo wanaziweka beds hizi ndevu mpaka ambavyo wanajitunza upande wa nywele za kichwani. Kuna hii video ambayo ameishia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha akiwa anapata huduma ya kunyolewa kuanzia ndevu mpaka nywele zake za kichwani, na kisha kutaja price ama gharama ambayo anaingia kufanyiwa hivyo tu, na kwamba ni dola 1500 kwa huduma hiyo, sawa na pesa za Kitanzania milioni 3.4. Na hii ni huduma ambayo ameipata kwenye barbershop itwayo How to Barber. Sasa nimejaribu kupita kwenye page ya wajamaa, wana followers 27,000 tu na point 9, lakini kitu ambacho wanakifanya ni kikubwa sana. The way ambavyo unaona watu wanachora tattoos kwenye miili yao katika michoro mbalimbali, maua, maybe majina, emoji na designs mbalimbali. Basi hawa jamaa upande wa kichwa sasa ndivyo ambavyo wanafanya. Kuna designs mbalimbali ambazo wanazifanya kwenye kushelve watu kama ambavyo unaona kupitia posti hizi. Hichi ni kichwa cha mtu na hivi ndivyo ambavyo wanafanya. Kwa mfano, unaona ile love ambayo anayo msanii Drake kwenye kichwa chake, hivi ndivyo ambavyo wa jamaa wanatoa huduma kama hizi. Unaona mpaka kuna majina, for instance hapa LA. Unaweza kudhani kwamba hii ni tattoo, lakini ni the way tu ambavyo jamaa wameweza kumnyoa na kumdesign katika namna hiyo. How to Barber inaonekana wa jamaa ni maarufu sana kwa nchini Marekani, kwani nimepita hapa kwenye picha mbalimbali, pia nimeona mastaa kadhaa kama Swizz Beatz, ukiachana Jason Derulo na mastaa wengine, ukiachana Jason Derulo kuthibitisha kwamba ni kiasi cha fedha ambacho anaingia mfukoni kupata huduma tu ya kuwa shaved kwa kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 3.4. Kwa Mtanzania unatumia kiasi gani cha fedha tukuweza kupata huduma hiyo? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.